Katika kipenga cha michezo pote pale ulipo msikilizaji, ni kwamba kwa zaidi ya miaka 2 sasa Sudan haijashuhudia mechi za ligi kuu kutokana na hali ya vita inaendelea nchini humo, hali ambayo imeathiri kwa kiasi kikubwa maandalizi ya timu ya wachezaji wanaocheza katika vilabu vya nyumbani. Katika hali ya kusisimua na ya kipekee, timu ya taifa ya Sudan ilirejea uwanjani kwa mechi ya kimataifa kwa mara ya kwanza baada ya kipindi kirefu cha sintofahamu ya kisiasa na kukosekana kwa ligi za ndani nchini humo. Katika mechi yao ya kwanza ya kundi la kwenye michuano ya pamoja CHAN mwaka 2024, Sudan walilazimishwa sare ya bila kufungana na Kongo kwenye uwanja wa Amaan kule Zanzibar. Kwa zaidi ya miaka 2 sasa, Sudan haijashuhudia mechi za ligi kuu kutokana na hali ya vita inayoendelea nchini humo, hali ambayo imeathiri kwa kiasi kikubwa maandalizi ya timu hiyo. Kocha mkuu wa Sudan James Kwesi Appiah hakusita kueleza changamoto walizokumbana nazo. Kwesi amesema kuwa timu hiyo ilikuwa ni na siku 4 pekee ya maandalizi kabla ya kuivaa Kongo, muda usiotosha kuandaa kikosi cha ushindani. Sudan sasa inajiandaa kwa mechi yao inayofuata dhidi ya Nigeria, huku kocha akieleza matumaini yake kuwa na muda wa kutosha kuhakikisha wachezaji wanapata utimamu wa mwili na umakini wa kucheza. Mashindano ya CHAN African Nations Championship yanashirikisha wachezaji wanaocheza ligi za ndani pekee na kwa mara ya kwanza yanafanyika katika ukanda wa Afrika Mashariki. Uwanja wa Amaan Zanzibar ni mwenyeji wa mechi katika kundi la D. Na katika soko la soka Ulaya ni kwamba Manchester United na Newcastle zote zinamtazama mshambuliaji wa Chelsea na Senegal Nicolas Jackson mwaka 24 kama mchezaji mbadala iwapo watamkosa mshambuliaji wa RB Leipzig raia wa Slovenia Benjamin Sesko miaka 22. Aston Villa pia wanamtaka mshambuliaji wa Manchester United na Uingereza Ollie Watkins miaka 29 iwapo mashetani wekundu watashindwa kukamilisha dili ya kumnunua Sesko. RB Leipzig wamewasiliana na Liverpool kuhusu uwezekano wa kumsaili kiungo wa kati wa Uingereza Harvey Elliott miaka 22, huku Reds wakitaka pauni milioni 40 pamoja na chaguo la kumnunua tena au zaidi ya pauni milioni 50 bila chaguo la kuweza kumnunua tena. Manchester United imekataa ofa tano kutoka kwa vilabu vya ligi kuu vya Uingereza, ligi ya Premier na Italia kwa ajili ya beki wa Uingereza Harry Maguire. Haya kijiri, Juventus wako tayari kumuuza beki wakati wa Uingereza Lloyd Kelly miaka 26 na kumsaili mlinzi wa Arsenali Jacob Kiwior miaka 25 kama mbadala wake. Sunderland wana nia ya kumsaili mshambuliaji wa zamani wa Everton Dominic Calvert-Lewin kwa uhamisho wa bure, ingawa Mwingereza huyo mwenye umri wa miaka 28 anataka kusubiri kuona kama kuna klabu nyingine za ligi ya Premier zinazovutiwa naye. West Ham bado wanavutiwa na mchezaji wa Aston Villa Jacob Ramsey miaka 24, huku kiungo huyo wakati wa Uingereza akiwa bado hajafanya maamuzi kuhusu mustakabali wake wa baadaye. Liverpool imekuwa ikitafuta mabeki wakati vijana barani Ulaya akiwemo Mtaliano wa timu ya Parma Giovanni Leoni. Hayo yakijiri, Newcastle wanatazamiwa kuwasiliana na AC Milan kumnunua beki wa Ujerumani Malick Thiaw miaka 23. Kwingineko, Nottingham Forest itafanya mazungumzo na wakala wa kiungo wakati wa Juventus na Brazil Douglas Luiz kujaribu kumnunua mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 27. Kiungo wakati wa RB Salzburg na Denmark Mads Bidstrup miaka 24 anaongoza orodha fupi ya wachezaji wanaolengwa na Nottingham Forest. Hayo yakijiri, beki wa kushoto wa zamani wa Manchester United Brandon Williams miaka 24 anasakwa na vilabu kadhaa vya ligi ya Championship ikiwa ni pamoja na Hull City licha ya kuwa Bila klabu kwa miezi 12. Derby County wanakaribia kumsaili kiungo wa zamani wa Liverpool Bobby Clark, huku Mwingereza huyo mwenye umri wa miaka 20 akitarajiwa kujiunga na Ramsa kwa mkopo wa msimu mzima kutoka RB Salzburg. Haya yakijiri na hatimaye Tottenham wanataka kuongeza safu yao ya ushambuliaji na kuwa na washambuliaji wa AC Milan na Ureno Rafael Leao miaka 26, winga wa Real Madrid na Brazil Rodrigo miaka 24 miongoni mwa malengo yao. Na hicho ndicho kipenga cha michezo. Naendelea kusikiliza Radio Fortune Africa, ukweli na burudani. Naitwa Cantona Joseph.